Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa AYO TV na millardayo.com na kutufuatilia katika kurasa zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Jina ni Millard Ayo. Ripoti hii inatokea mkoani Tabora na nikufahamishe tu kwamba baada ya kuwepo sintofahamu ya mipaka na wananchi kuvamia eneo la hifadhi ya Isawima iliyopo wilaya ya Kaliua mkoa wa Tabora, Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja akiwa ameambatana na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii Aloyce Kwezi na wajumbe Hawa Mwaifunga na Jackline Kainja amefika na kutoa maelekezo ya serikali. Lakini kufahamisha kwamba siku chache zilizopita baadhi ya wananchi waliripotiwa kuuawa kikatili katika eneo hilo na silaha za kivita zikakamatwa ndani ya hifadhi na baadaye kukafanyika oparesheni iliyohusisha mazoezi ya utayari ya jeshi la wananchi ikiwa ni sehemu ya kuwaondoa wavamizi. Awali hifadhi hiyo ilikuwa ikisimamiwa na jumuiya za uhifadhi za wananchi wa vijiji 11 vinavyozunguka hifadhi hiyo na sasa ipo chini ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA. Naibu Waziri amefika katika eneo hilo. Kwanza ametumia ndege ndogo kwa kupitia eneo zima la hifadhi hiyo na kufahamu maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya wananchi, lakini maeneo yaliyovamiwa na uharibifu uliofanyika katika eneo hilo.
Tunaomba vijiji vyote 11 viwekwe mipaka ikiwemo wacha waseme, sitasemea vijiji vingine kwa wilaya, bila shaka yule analitambua kwamba vijiji 11 havijaenea mipaka yake.
Kuna watu huku wana miaka zaidi ya 10, wengine wana 15. Na riziki yote ambayo wanaipata ni kutegemea humo porini. Na tunapoenda kuwafukuza, wengine hawana sehemu ya kwenda kujishikiza hata tu kwa mahitaji ya chakula. Mimi nilikuwa naomba mipaka najua ipo, lakini mipaka mnataka kuiboresha, basi muiwekee mazingira pamoja na kuwasupport ili wanasema waendelee kubaki. Hata hii halmashauri yote ya Kaliua hii inapoongoza kwenye mapato serikalini, lakini sosi yake ni kodi, ni ushuru wa mazao, na wale mazao chimbuko lake kubwa ni humu porini. Basi utambue mipaka, lakini mweke pia mipaka rafiki kwa ajili ya wakulima waendelee kulima sehemu zingine, waendelee na kufuga, sio kuwafukuza tu wote watoke.
Hapa kwa mfano tuna mnada wa mifugo, mkuu wa wilaya ni shahidi, na wanakusanya mapato. Sasa hivi hauna eneo, umekuwa mnada wa kurushwa rushwa, lakini eneo tunalo la kijiji. Tukihitaji tunaambiwa wanakijiji watafute eneo, wakati eneo la akiba tunalo. Mheshimiwa Naibu na mbunge na wabunge kwa pamoja na DC, ningeomba haka kakipisi tupatiwe, hawa wanaotoka angalau tujiframe mle.
Mimi nilikuja kuwasikiliza kero zao, na niliposikia kero zao nilizibeba kuziwasilisha kwako na waziri wako. Kubwa zaidi hapa Isawima, mgogoro mkubwa kabisa, mipaka ilikuwa haieleweki inaanzia wapi inakomea wapi. Lakini kubwa zaidi kwenye ile mipaka, kuna mipaka ambayo imepita maeneo ambayo wenyewe hata shughuli za kiuchumi kwa maana ya kulima pengine hawawezi. Kwa hiyo wanalazimika kuingia kwenye maeneo ya hifadhi.
Kwa hiyo hifadhi karibu yote ya Isawima ina beacon za mifuko mitatu mitatu ya simenti kila baada ya kilomita 2. Ina miti vile vile iliyopakwa rangi na kuna GPS coordinates ambazo zimechukuliwa kila sehemu. Tatizo kubwa kwa kweli, mpaka ni tatizo kwa sababu wananchi hawataki kuelewa.
Nimetumwa kuja kuwaelewesha ukweli bila kuwaficha, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tutawazungusha huku na huku, huku na huku, lakini mwisho wa siku yale maeneo lazima yasimamiwe na serikali. Ninyi wenyewe hamkuwa waaminifu. Robo tatu ya watu wamekutwa wanamiliki silaha za ujangili kwa ajili ya kwenda kuua wanyama walioko mle ndani. Kwa hiyo hii serikali kwa sababu inatambua baadhi, sio wote, sasa kwa ajili ya usalama wenu wananchi wa Isawima, ndio maana ikaonyesha kwamba wananchi waishi mwisho hapa. Na bahati nzuri ndugu zangu wana Isawima, kabla sijafika hapa nimeangalia eneo lenu lote nikiwa juu. Kama mliona kile kindege kidogo kinazunguka, nilikuwemo mle. Wananchi wanaacha maeneo, wanavuka kilomita 100, 200, unamkuta yuko katikati kabisa kwenye eneo la hifadhi. Lakini hapa katikati ameachia maeneo mengi tu ambayo yapo, na ndio nimemwelekeza hata DC hapa kwamba muonyeshwe maeneo ambayo kwenu ninyi hayana hatari, ambayo mtalima, mtafuga, kila aina ya kitu utafanya pale. Mimi naomba niwaambie, kula ambako maji yanapita kwenye ziwa lile, mle mnawajua watu gani wanaoingia mle? Mnawajua?
Kija hapa majambazi wanataka kuwateka, nani wa kuwasaidia kama sio serikali yenu? Naombeni muitambue kwamba serikali yenu inawapenda. Ndio maana inawaambia kwamba muishi mwisho hapa, iachieni serikali yenyewe ndio ijue namna ya kupambana na hawa watu. Nimewaeleza kabisa, nyie mmezungukwa na kambi nyingi za wakimbizi, hamuelewi wenzenu huko wametoka wana mambo gani. Ili ninyi serikali yenu iwalinde vizuri, ni lazima ihakikishe yale maeneo ambayo ni hatarishi kwenu inayalinda yenyewe. Wewe unaruka huku unaenda kujenga nyumba mbali, hata kama ukiuawa na simba kule hakuna mtu atakayejua kama ni simba kakuua.
Ripota wako kutokea Tabora ni mimi Malongo Mbeho, na usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, vilevile kupakua application yetu iliyoboreshwa zaidi kupitia Play Store na App Store.